Karibu sana bosi wangu.
Nafurahi, nashukuru.
Naam. Mhm.
Kama ulivyosema jana ndivyo ilivyo leo. Gumzo kubwa ni Gor Mahia na Zamalek siku ya Jumapili.
Mhm. Naam.
Na jana tumezungumza, unakumbuka, na Sami Ochola ambaye ni katibu wa Gor Mahia. Na baadaye saa 4 usiku nilikuwa kwenye TV47 na Duncan Mutua askofu pamoja na Coach Keith na Obango, Athanas Obango.
Nilisikia. Mm.
Na likajitokeza kwamba Obango akatoa mfano za mazao Gor Mahia ikienda kucheza na Esperance, hata wewe Bilimia redioni ungekuwa unaimba tu hiyo mechi, magazeti yangekuwa ni hiyo mechi.
Yaani ilikuwa kitu kikubwa sana.
Pili, kama sasa hivi huwezi ukapata tiketi, zishauzwa zote
Zote sold out.
mpaka sasa, hamna,
Yaani hata haijulikani.
haijulikani.
Kaka niulize, what is Tanzanians doing that we are not doing as Kenyans, bro?
Ingekuwa Al Ahly yacheza na Yanga ama Zamalek yacheza na Simba, tiketi zimeuzwa kufikia sasa, na hiyo siku ya mechi kesho saa 4 za asubuhi uwanja umejaa.
Naam.
Sasa ni burudani tu, kina Mondi, kina Alikiba, Zuchu wanatumbuiza watu kutegemea.
Fijo, nderemo, nini, yani what are they doing, bro?
Na wametoka na wametoka nyuma yetu hao.
Hata jezi zao zinaisha.
Na ni jezi kweli. Yaani ni jezi za klabu zinauzwa na thamani yake. Hapa ni vitu ghushi, feki zimetolewa. Yaani ni gumzo limeuma watu sana sana mpaka leo.
Bro. Ndio maana timu zenyewe pia zizijisustain yani.
Sasa umesema jambo muhimu.
Mm.
Coach wa polisi anaitwa Salim Babu. Lakini kuna viwango fulani huo umewekewa mashindano kama haya klabu bingwa, kama huna cheti maalum cha CAF cha ukufunzi uwezo ukawepo. Ndio maana atasaidiwa na Anthony Kimani. Kimani amekuwepo walipocheza na Kofi ile Ethiopia, wakashinda ugenini bao 1, hapa tukaenda sare bila kufungana, na atakuwepo kesho na ameitoa hiyo kauli.
Naam.
Tutamsikiliza Anthony Kimani maarufu kama Modo, manake amesema tulinganishe ubora wa ligi yetu na ligi nyinginezo.
Mhm. Naam.
Wanasema ligi yetu imekuwa. Sasa huu ndio mtihani wa kujua kweli ligi yetu imekuwa.
Kama imekuwa, mbona hatuoni mbwembwe, fujo na nderemo?
Anthony Kimani amesemaje? Sio tu mbwembwe. Mabao utayaona kesho polisi ikifunga Zamalek.
The prospect of meeting the defending champions of the Confederations Cup. It's a team that has got a rich history in this particular competition and in the African Champions League competition as well in Africa. So that gives us a very, very good opportunity to check where we are at the moment in terms of our football level. As you're well aware, Police FC is a team that has only been around for the last 4 years or so. And we'll be facing a team that has been around for more than 110 years. So this is a team that has got a very, very rich history. But that's why we are here, to rewrite the history books and to also showcase to the rest of the continent what we are made of. Well, our work is well cut out because we are facing players that are battle-hardened veterans in this particular competition. But I think we are also advantaged in the fact that we've got so many players in our ranks that have played in this particular level before. And I think that gives us a very, very good advantage tomorrow, or gives us a good chance to do very well against Zamalek tomorrow. That every player that gets an opportunity to step onto the pitch tomorrow will put their best foot forward. They will do exactly what we've been trying to do in training for the last 2 weeks. And everybody's ready, mentally, physically, tactically, we are ready. So we can't wait for tomorrow so that we can show our fans what we've been working on.
Okay.
Amechezea timu ya taifa Harambee Stars, amechezea vilabu mbalimbali, Mathare, amefunza timu mbalimbali ikiwemo FC Leopards, Bandari.
Naam.
Amekuwa ulinzi msimu uliopita. Sasa hivi ndio yupo na timu ya polisi. Akitaja uzoefu, kuna wachezaji kama Muguna, wachezaji kama Onyango, wachezaji kama Musa Mohamed.
Naam.
Musa Mohamed kuna wakati alikuwa captain wa Gor Mahia, wakacheza dhidi ya hawa Zamalek. Na tunajua uadui uliopo baina ya Uarabuni na Kenya, haswa Gor Mahia na Zamalek. Kuna mechi ilichezwa kule Uarabuni.
Mhm.
Ndio maana utakuta kuna baadhi ya wachezaji wa Gor Mahia wanaitwa Zamalek.
Mm.
Kama Abbas Hamis Magongo Zamalek.
Ah.
Yani kulitokea Zedekia Zico Otieno ambaye sasa hivi anaifunza Gor Mahia na Brazil Neiva, kulitokea vurumai kali sana huko, wachezaji wa Gor Mahia wakalimana kwa kweli na wa Zamalek.
Aha. Aha.
Sasa Zamalek si wageni Kenya kwa hakika.
Naam.
Tofauti tu kwamba wao na polisi ni miaka hiyo 4, Zamalek wamekuwepo, unazungumzia zaidi ya miaka 100. Huo ni uzoefu wa timu tunaizungumzia, experience.
Kwa hivyo experience. Naam.
Wao na Fugor wanacheza na timu Al Ahly, ndio ilikuwa the Century Club.
Mm.
Ushaona kuna tuzo ya klabu bora ya miaka 100 ilikuwa ni Al Ahly ambayo itacheza na Gor Mahia siku ya Jumapili.
Hey.
Kama ni klabu bingwa bara Afrika wamechukua zaidi ya mara 12.
Na wakoje wenyewe kifomu, wako vizuri?
Wako sawa.
Eh.
Wako sawa. Na mimi nimewaambia jamaa ubashiri wangu kwamba timu zetu za Kenya, Gor Mahia Jumapili dhidi ya Al Ahly, Polisi kesho dhidi ya Zamalek.
Mhm. Mhm.
Tusifungwe nyumbani. Wacha tupigiwe huko Uarabuni mkondo wa pili.
Lakini hapa nyumbani
Heshima tu idumu. Hata kama ni sare yoyote ile, alimradi tusipigwe nyumbani na ugenini.
lakini tusifungwe.
Na nimewambia wachezaji wa polisi kama wanasikiliza, mwisho Zamalek ilipokuwa Kenya ilipigwa na Gor Mahia 4-2, na Gor Mahia ilipokwenda Uarabuni ikapigwa 4 na ikaondolewa mashindanoni.
Naam. Ngapi? Kwa hivyo tuendeleze kwamba tusipigwe nyumbani.
Hapa nyumbani ndo wimbo tulionao.
Naam.
Mbali na hilo, kuna baadhi ya mechi za ligi pia zitachezwa, na mechi ambayo wengi wanaizungumzia sana ni hawa vijana wa Talanta. Talanta watacheza na Sofapaka. Sofapaka inafunzwa na Robert Matano. Matano msimu uliopita alikuwa na Tusker. Sasa amejiunga na Sofapaka, na mechi yake ya kwanza ya ligi kabla hii international break alipigwa bao 1 na Tusker huko Machakos.
Naam.
Sasa wanacheza kesho na Talanta. Talanta inafunzwa na mtoto wa kike Jacqueline Juma.
Nani? Wow.
Sasa itakuwa mechi ya kwanza katika historia ya Kenya klabu kucheza ligi ya soka kufunzwa na mwanadada.
Na
Tunasubiri kuona kama binti atampiga babu.
swali je, ndugu yangu, Sofapaka was Sofapaka like 5 years ago.
Hapana, kumbadilika sana. Hata unamsikia kweli Eli Kalekwa, rais wa Sofapaka, anasema yupo shughulini, biashara zake, ana mambo mengi.
Simsikii
Sofapaka ilikuwa inashuka ligi msimu uliopita, walipigana mpaka zile playoffs.
vibaya sana. Are they still even buying players?
Hali ni ngumu, hali ni ngumu.
Na sponsors hata wako nao kweli sasa hivi?
Robert Matano ndio coach. Hali ni ngumu. Sofapaka ilikuwa na wadhamini James Tuma wakati huo akiwa captain, walikuwa wanaondoka na zaidi ya 600,000 700. Ndio klabu ilikuwa inalipa watu vizuri zaidi.
Mpaka wasanii ilikuwa wanawaimba na watu walikuwa wanatamani sana kufanya kazi pale kuchezea Sofapaka bro.
Imba Sofapaka. Sofapaka. Wachezaji kutoka Kongo, kutoka wapi Tanzania, Batoto ba Mungu.
Yes, hata Tanzania. Yeah. Yes.
Akafanya fanya biashara na baadhi ya wachezaji akawauza. Kwa hakika nilikuwa nazungumza na Nyamu, anaambia Sofapaka hali si nzuri kama ilivyokuwa kitambo.
Lakini mishahara wanapata angalau.
Wanapawa. Kuna wakati wamekwenda karibu miezi 6.
Bila mshahara.
Lakini nikazungumza na wakati huo kuna bwana mmoja alikuwa beki, akanambia Hasani, tunamvumilia rais wetu Eli Kalekwa, lakini zikiingia mtajua, mtakula raha. Ata backdate kila kitu. Kwa hiyo tunavumilia.
Au sio?
Kabla ya kuondoka, ligi mbalimbali pia zinarejelewa na wakufunzi wana wasiwasi.
Naam.
Kuna wachezaji walipata majeraha wakati wa hizi UEFA Nations League. Tulizungumzia Ake pale Man City, tunazungumzia Odegaard, na kuna mechi kubwa sana Spurs na Arsenal siku ya Jumapili, North London Derby.
Naam.
Na tupo hapa live.
Ipo, utakuwa mko live hapa.
Na si hilo tu, Arteta kama ulivyosikia pia anawazia kuongeza mkataba. Ushafahamu? Lakini tunasubiri kujua Arsenal bila captain wao Odegaard, Arsenal bila kiungo mchezeshaji Rice, watachezaje dhidi ya Spurs?
Itakuwaje?
Kumbuka mechi yao ya mwisho walikwenda draw na Brighton. Mechi ya awali itakuwa saa 8:30 Man U dhidi ya Southampton.
Naam.
Man U anaingia uwanjani mengi akiwa amesema kumhusu Erik ten Hag na Cristiano Ronaldo.
Naam.
Amemlipua kweli kweli Erik ten Hag, na cha kushangaza ni kwamba baada ya kumlipua kwenye ukurasa wake kuna mchezaji wa Man U Garnacho mwa Argentina, yeye umwabudu Cristiano, hali ambayo imemfanya hata akosane na Messi. Yeye amekwenda ka like ile comment ya Cristiano akimchapa kocha wake Erik ten Hag. Watu wanasubiri kuona hali itakuwaje kesho saa 8:30 Southampton dhidi ya
Ubashiri wako.
Man U Southampton, naona Man U watashinda.
Mani utashinda eh?
Man City Brentford, Man City watashinda. Chelsea Bournemouth, Chelsea itashinda. Hizo ni mechi nyepesi. Mechi muhimu kubwa na kuachia wewe mganga, Spurs na Arsenal Jumapili.
Chukua kila kitu patia Spurs.
Kila kitu
Chukua kila kitu patia Spurs. Asidanganye mtu. Nimeona leo Cristiano Ronaldo amefika bilioni 1.
bilioni. Umeona?
Bilioni 1 bro.
Nilikuwa nimalizie na hilo.
Hey!
Ndiye sasa this is a Cristiano wanasema si mchezaji. He's more than a celebrity.
Hey!
Manake wamechukua za FB, wakachukua za X, wakachukua za TikTok, za YouTube.
Naam. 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 1 billion followers.
Yaani yule bwana unaunganisha CNN, Al Jazeera, Fox, station pekee inamzidia kwa umaarufu wa watu.